Kama mlivyoona, wameacha nchi zote za Afrika. Huu umoja wa kina mama wafanyabiashara wa Afrika na dunia kwa ujumla una miaka 92, ambako kesho ni siku ya birthday yao ya umoja wao. Ndani ya miaka 92, yani miaka 91 yote hawakuwahi kuifikiria Tanzania. Kwa hiyo hii birthday yao ya 92 wameamua kuja kuifanyia Tanzania, ambayo sasa ni nafasi yetu kama wanawake wa Tanzania kuona nchi yetu imefunguka, tuchukue fursa hizo, na sisi ni sehemu ya dunia, ni sehemu ya Afrika, na tushiriki kwenye uchumi wa dunia. Kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kulifungua taifa letu kupitia diplomasia ya uchumi. Ndio maana tunaona mikutano hii ya kimataifa, mikutano ya bara zima la Afrika inafanyika Tanzania. Kwa jambo la kwanza ni kuona hii ni fursa yetu kama akina mama, na jambo moja kubwa tulilosisitiza kama serikali kwenye mkutano huu, akina mama wafanya biashara wanatakiwa sasa kuanzisha viwanda vidogo vidogo ili kuongeza thamani ya mazao yetu ambayo tumekuwa tukiuza nje ya nchi yetu ya Tanzania ikiwa kama malighafi. Tunapoongeza thamani ya mazao yetu, tutatengeneza ajira kwa ajili ya vijana wetu, lakini ajira kwa ajili ya akina mama.
Tuna mazao mengi ambayo yanatokana na Ziwa Victoria, lakini je, tunayatumiaje yale mazao kuweza kuyachakata vizuri katika viwango ambavyo vinastahili kuweza kuingia kwenye masoko mbalimbali, kuuza kwetu sisi wa Tanzania, lakini kutoka nje ya mipaka yetu na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni bidhaa nyingi, bidhaa za kilimo, tunalima korosho, tunalima alizeti. Ni jinsi gani tunaweza tukaweza kutoa bidhaa tukaweza kuziongezea thamani na zikaweza kuuzwa katika masoko ya kitaifa na kimataifa.
Kwa mfano sasa tumeanza kuwa na macontractors wanawake. Nani alijua mwanamke anaweza kujenga barabara? Wanaenda chuo kikuu wanasoma mambo ya technology, wanasoma mambo ya ukandarasi, lakini tulikuwa hatuonekani. Sasa hivi wakina mama wamenyanyuka, wanaonekana na ni sehemu ya taasisi kama hii.
Mara nyingi wakiwepo wamama sehemu moja, kuna ile watu wanadhani kwamba kina mama huwaga wanapigana pigana na nini, lakini kimsingi hiyo imepitwa na wakati. Hiyo imepitwa na wakati, ndio maana sasa kina mama wameamka, wanasimamia maeneo yao bila shida, wakipewa taasisi wanazisimamia bila shida, wakipewa wizara wanasimamia bila shida, na hata nchi wanasimamia bila shida. Kwa hiyo.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.